Wabarakatuh. Fatuba thumma tuba liman kana ta'dhimuhu sallallahu alayhi wasallam. Ahbab Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kutokana na muktadha alhali insha Allah nimeambiwa nitoe salamu, na mimi ni katika miongoni mwa wanafunzi, ndio maana nimetangulizwa na shuyukh, alhamdulillah, na ridhi. Maneno ya mwisho yaliyoimbwa katika qiyam, na wengi tunazembea katika qiyam cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ashabul asrar wanaojua thamani ya maulid na walioasisi maulid wanasema mafanikio yapo katika qiyam cha kumsimamia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pale pale unapenyesha shida zako, maombi yako unamkabidhi. Ndio maana fatuba, furaha tele, pongezi kwako wewe. Fatuba thumma tuba liman kana ta'dhimuhu sallallahu alaihi wasallam, kwa yule ambaye ta'dhimu yake ni kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusiishie ile arraqs. Fatuba thumma tuba, harf al-atf ma'a taqib. Fatuba thumma tuba liman kana ta'dhimuhu sallallahu alayhi wasallam, la ta'dhimu li ghairi, ta'dhimu lin-nabiy al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Shekhe, katika ayati zilizosomwa mmoja alisema lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha, yakhluqu ma yasha, na hii ma lilumum. Kisha akasema yahabu liman yashau inathan wa yahabu liman yashau dhukur. Inatha imekuja kwa nakra, adhukur imekuja kwa maarifa, tutazikuta darasani. Lengo langu nini? Allah ana ikhtiyari katika maisha na katika ndoa kama hizi, kisha au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha, kisha zote zikaja kwa nakra. Kisha mwisho Allah akasema wayaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadirun. Allah subhanahu wa ta'ala anakupa kile ambacho kinachostahiki katika maisha yako. Allahu a'lam, Allah anajua kile ambacho kina kheri na manufaa katika maisha yako. Wengi tunasikitika katika ndoa zetu, hatupati vijana. Mwingine anahuzunika, ya Rabbi, mimi dhukuran, wanaume tu nipe ya Rabbi na wanawake. Mwingine anasema ya Rabbi, nami pia nataka wa kiume kama ulivyowapa wengine. Allah anakupa kile kinacholingana na wewe, na Allah subhanahu wa ta'ala anajua kwamba hiki alichokupa ndicho cha kheri. Tuifanyia kazi hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ile hadithi isiishie katika maisha kwamba undhuru ila man huwa asfala minkum wala tandhuru ila man huwa fawqakum dhalika ay li anna dhalika ajdaru an la tazdaru ni'mat Allah. Katika level ya maisha na life lazima mtizame yule wa chini katika uzazi na pia katika riziki. Lakini hawa mabwana pia hii shughuli ni yao waliokuja kuoana leo. Haya maneno ikiwa yanafika kwa mke, maneno yaliyoimbwa na Al-Habib Sheikh Maalim Ikoi, kuna maneno aliyoyasema, utosheke na kichache ambacho alichokukadiria Allah. Kichache, ridhia na kile ambacho alichokugawia Mwenyezi Mungu Subhana. Nitoe kiswa kimoja kisha niketi insha Allah. Mmoja katika fukara alibahatika akaidiriki siku ya Eid kama masiku yaliyopita juzi. Kana faqiran, baada khurujihi rajaa ila baiti, alipotoka katika matembezi alirudi nyumbani. Fawajada zawjatahu a'addat fula nabitan, Aliporudi nyumbani alimkuta mke wake ameandaa fula, ni maharage tena, nabitan wasfun ala ful, fula nabita, maharage ambayo yameshaanza kuota, ndo chakula cha siku ya Idi. Wengi wanagombana kwa sababu ya nyama. Sikiliza kisa hiki na kuwalaumu ambao waliokuwa na masimamizi ya kugawa nyama na kuilaumu misikiti. Na haya nimesema si kwamba nimeagizwa. Juzi nimetumiwa meseji, shekhe, nimekasirika sana, nyama mnagawana nyie tu. Nikasimama nikasema, nyama mnazisikia adhana, hamzisikii kuja kuswali? Kwa nini mlalamike katika nyama tu, msilalamike adhana inaadhiniwa hamwendi msikitini? Bwana sisi hatulalamiki. Sasa yule bwana alipokuta maharage katika nyumba yake, mtizameni mwanamke mwenye subra. Yule mke akamwambia, kullu amin wa anta bikhair. Sio wake zetu ambia ukitoka lazima urudi na nyama. Shekhe amesema ndoa nyingi 70% ni mashakani. Yule bwana fajalasa liyaakula fula nabitan, akaketi kwa sababu ya kupata kile chakula riski aloipata. Wa huwa yuhadithu nafsa, anaizungumzisha nafsi yake, an samti aljami', kutokana na ukimya wa watu wote majirani, maisha yao ambao siku ile walipata kitoweo, mboga ambayo ni nzuri, nyama. Akawa anaisemesha nafsi yake, alyawma yaakuluna allahma wa ana alana aakulu alfula nabit. Hivi jamii na jirani wote leo mboga zao ni nyama, leo napata maharage yaliyoota ndo chakula changu. Fakana yulqi qishra alfuli min shubaki baiti, akawa anarusha ile maganda ya maharage katika dirisha lake kwa nyuma. Qishri ni ganda lile, akawa anarushia kwa nje. Alipomaliza kula, kharaja min baiti, alitoka pale nyumbani, ndani pale nje, fawajada miskinan jalasa tahta shubaki baiti, akamkuta maskini mwingine ameketi kwa dirishani, yajma'u fatata qishri alful, anaokota ile maganda ya maharage ambayo yanarushwa na mwenzake dirishani. Wa huwa yunadhifu wa yaakulu, anayesafisha kisha anayala. Wa huwa yaqulu alhamdulillahi alladhi razaqani min ghairi hawli minni wala quwwa. Anashukuru kwa ganda lile alolipata la maharage. Wakati yule alokula maharage analaumu na kuisemesha nafsi yake, huyo alokula ganda la maharage anasema alhamdulillahi alladhi razaqani min ghairi hawli minni wala quwwa. Yule bwana baada ya kumsikia yule maskini mwenzake anashukuru kwa ganda la maharage, yeye alokula maharage akasema raditu ya Rab, nimeridhia ya Rabbi kwa hii riziki ya leo ulionipa. Ya Rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa adhimi sultanik. Jazakallah khair. Sikiliza naye, kumbe maisha kuna ile weza ukamtizama mwenzako kwa kitendo alichokifanya, kupitia kitendo chake ukawewe na pia ukaridhika katika riski uliopewa na Allah. Undhuru ila man huwa asfala minkum wala tandhuru ila man huwa fawqakum lianna dhalika ajdaru alla tazdaru ni'mat Allah. Ukiishi namna hivi huwezi ukadharau ndoa yako, hauwezi ukadharau maisha yako, hauwezi ukadharau sura yako uliopewa, hauwezi ukadharau life yako katika ijtimaa ya mambo yote. Lakini leo watu wanasikitika na kuhuzunika kwa sababu ya riski, wanahuzunika na kusikitika kwa sababu ya uzazi, wengine wanaotaliki wake zao kwa sababu ya mke hazai. Wayajalu man yashau aqima. Jazakallah khair. Mashekhe, nimeambiwa salamu kwa hema chache. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa hadha, assalamu alaykum wa afu minkum.
Shukran, jazakallah khair.